Tuwasaidie ndugu zetu ambao wameonyeshwa unyonge na uzito. Ahbabi fillah, leo sababu ya mimi kutotoa darsa yetu ya kawaida na kuzungumzia masala ya kumpatia deni Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya ndugu zetu waliokuwa Kisumu, sehemu inayojulikana kama Kibos au Kibos wanaposema wengine. Ni sehemu ambapo ndugu zetu wameishi pale kwa takriban muda miaka 100 kutoka community ya Manuibi. Hakuna unasaba au karaba baina yetu isipokuwa neno ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakavamiwa usiku, na baada ya koti kutoa amri kwamba hawa wasivunjiwe, wakachukua trakta saa 9 usiku wakawaingilia na kuwavunjia vunjia, bali hata mtu hakuwa na nafasi ya kubeba vyombo. Saa 9 usiku munavamiwa na kuvunjiwa nyumba zenu, bali ikafika hadi wakakimbilia msikiti, wakasema na msikiti pia ikabomolewe. Msikiti uliojengwa 1935, takriban miaka 90, msikiti uliojengwa na wazee ambao waliokuwa kabla hapo. Sisi kama Waislamu wajibu wetu ni nini? Sisi kama ummatu Muhammad ni wajibu gani ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea juu yetu ndugu zetu wanapofanyiwa unyonge? Jambo la kwanza ni kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awanusuru, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila Mslamu aliyoko katika ardhi hii mwenye kupata mateso na dhulma, Mwenyezi Mungu amletee nusra. Allahumma ansurul muslimina fi kulli maqan. Jambo la pili, maadamu sisi tuko hapa Kenya, hawa ni ndugu zetu ambao tuna share the same border, tuko katika nchi moja. Wajibu wetu sisi ni kusimama nao. Leo hawana nyumba, hawana vyombo, hawana nguo, hawana kitanda, hawana furniture, hawana msikiti. Mimi leo nimesimama hapa kwa niaba ya ndugu zangu na kwa niaba ya Jamia Mosque. Tumefungua paybill. Namba ni 150770. Ni paybill ya Jamia Mosque pamoja na organization zingine. Sote tumekuja pamoja tuangalie tutawasaidia vipi ndugu zetu. Na mimi nawaambia, nani yuko tayari kumpatia deni Mwenyezi Mungu? Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yuko tayari kumpatia deni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuwasaidie ndugu zetu ambao wameonyeshwa unyonge na uzito, wameonyeshwa unyonge na uzito. Namwambia kila Mwislamu ambaye ana uwezo, ndugu zetu wana haja, ndugu zetu wana uzito. Na mimi leo nasimama kama imamu wenu, ndugu yenu, tuwasaidie, tuwasaidie ndugu zetu ambao leo hawana nyumba, hawana chakula. Tumpatieni deni Mwenyezi Mungu. Man dha alladhi yuqridu Allah, nani atampatia deni Mwenyezi Mungu? Na waomba yoyote aliyekuwa na kitu, yoyote ambaye yataka kusaidia, yeyote ambaye yataka kumpatia deni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwasaidie hawa.